Ni kweli nyumbani Dodoma, nyumbani ni nyumbani tu. Na moja kwa moja ndani ya kota za Dodoma tuanze na michuano ya Ujirani Mwema Ndondo Cup ambayo inaendelea kutimua vumbi katika viwanja viwili ndani ya jiji la Dodoma, na viwanja hivyo ni shule ya msingi Uhuru na uwanja wa Mavunde Complex maarufu kama uwanja wa Mtekelezo. Matokeo katika dimba la Mavunde Complex pale ni kwamba Gogo FC ilishuka dimbani kucheza na timu ya Orlando Kaskazini hadi dakika 90. Vijana wa Orlando Kaskazini wameweza kuibuka kwa ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Gogo FC. Lakini katika dimba la shule ya msingi Uhuru, timu ya FFU FC imeangukia kisogo baada ya kukubali kichapo cha bao 2-0 kutoka kwa vijana wa Don Bosco. Ligi hiyo itaendelea tena hapo kesho, ambapo katika dimba lile la shule ya msingi Uhuru timu ya Kipande FC itashuka dimbani kuikabili uso kwa uso timu ya Majengo Sokoni. Katika uwanja wa Mtekelezo Mavunde Complex, Kai FC itashuka dimbani kuikabili uso kwa uso timu ya Maili Mbili Academy. Michezo yote hiyo itaanza kurindima kuanzia majira ya saa 10 kamili za jioni. Ndani ya kota za Dodoma sasa tuangazie michuano ya soka ya Jessica Ndondo Cup, mchezo kati ya timu ya Young Boys katika dimba la Chinjirimeno huko Hombolo Makulu haukuweza kupigwa hii leo kutokana na timu ya Kimvi FC kushindwa kutokea dimbani, lakini pia imeondoshwa katika michuano hiyo. Na kwa mujibu wa mratibu wa michuano hiyo Baraka Sipiru ni kwamba matokeo ya mchezo wa jana kati ya timu ya Academy FC na timu ya Mastar FC hadi dakika 90, timu ya Academy FC imeweza kuibuka kwa ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Mastar FC. Kesho ni kati ya timu ya Red Scorpion na timu ya Kiboko FC, mchezo ambao unatarajiwa kumiminwa kuanzia majira ya saa 10:30 za jioni katika viunga hivyo. Ndani ya kota za Dodoma sasa tunaangazia michuano ya soka kwa vijana chini ya umri wa miaka 18 inazidi kushamiri na kutawala katika viunga vya kijiji cha Tinai huko wilayani Bahi. Kwa mujibu wa mwanamichezo Mahenje Mwipi, matokeo ya mtanange ambayo umebingirishwa huko, timu ya Gusa Unase FC leo imeweza kunasa vyema na kuweza kuibuka kwa ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Black Fire. Bao hizo zimetupiwa kambani na Magadaluda Bundala Mpanda Chishami na Baraka Kachingo ambao hao ndio wameweza kufanya kazi nzuri kabisa leo na kuweza kuipatia timu yao ushindi. Tukiondoka huko tuangazie michuano ya soka ya Mzungu Ndondo Cup inazidi kushika kasi katika uwanja wa kijiji cha Mkondahi huko wilayani Bahi. Kwa mujibu wa mwanamichezo Lucas Mkobo Kusolosa, matokeo ya mtanange ambao umebingirishwa huko, Mayamaya Stendi FC imeweza kuibuka kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kiboko FC. Bao hilo pekee limesukumizwa nyavuni na Haridi Anwari ambaye leo aliweza kuihadaa vyema ngome ya Kiboko FC na kuweza kupachika bao hilo. Timu zitakazoshuka dimbani hapo kesho ni kati ya timu ya Power FC na timu ya Misiku FC. Ndani ya kota za Dodoma sasa tunaangazia michuano ya soka ya Chisanza Cup yenyewe imepigwa leo katika uwanja wa Amani ndani ya mji mdogo wa Kibaigwa huko wilayani Kongwa. Kwa mujibu wa mwanamichezo Chinuku William Sekwao Shujaa, matokeo ya mtanange ambao umebingirishwa huko, timu ya Gairo All Stars imeweza kuibuka kwa ushindi wa bao 3 na timu ya Polisi Jamii FC ikiambulia bao 2. Kesho ligi hiyo itaendelea tena kuungurumishwa huko kwa mchezo kati ya timu ya Liverpool ya Nguzo na timu ya TANESCO FC kutoka pale Ndurugumi. Tukiondoka pale katika viunga vya Gairo na sasa tuelekee katika viunga vya kijiji cha Tinai huko wilayani Bahi kwenyewe kumebingirishwa mchezo wa soka kirafiki kati ya timu ya Washawasha FC na timu ya Grupa FC. Kwa mujibu wa mwanamichezo Amani Chisila, matokeo ya mchezo huo ambao umepigwa huko, Washawasha FC imeweza kuchomoza kwa ushindi wa bao 2 na timu ya Grupa FC ikiambulia bao 1. Bao za Washawasha FC zimefungwa na Mark Maxi na Jackson Mwaja, wakati mfungaji wa timu ya Grupa FC ni Jube ambaye hii leo aliweza kujifunga ama kuifungia timu yake bao hilo. Timu ya soka ya Washawasha FC hii leo ilishuka tena dimbani na kufanya katika kijiji cha Lukali huko wilayani Bahi ambapo mchezo ambao umepigwa huko ni dhidi ya Lukali FC. Matokeo ya mchezo huo, Washawasha FC imeibuka tena hii leo kidedea kwa ushindi wa bao 2-1 dhidi ya mpinzani wake mwenyeji wa mchezo huo Lukali FC. Ndani ya kota za Dodoma sasa tunaangazia michuano ya soka ya Mtema Cup yenyewe imeungurumishwa tena katika uwanja wa Shooting ndani ya kijiji cha Chiwe huko wilayani Kongwa. Kwa mujibu wa mwanamichezo Rama Baba Abbas, Matokeo ya mtanange ambayo umepigwa huko, Muungano FC imechomoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya 11 Star. Bao hilo pekee limemiminwa nyavuni na Baraka Joshua. Kesho ni kati ya timu ya Maji Moto FC dhidi ya timu ya Shooting FC. Mchezo huo utaanza kurindima kuanzia majira saa 10:30 za jioni. Ile michuano ya soka ya Jumanne Cup imeendelea tena kutimua vumbi leo katika uwanja wa kijiji cha Chiondo huko wilayani Chamwino. Katika mchezo wa leo, timu ya Gonga Star imeibuka kidedea kwa ushindi wa bao 3-0 dhidi ya timu ya Eagle FC. Bao hizo zimedondoshwa kwenye kimia na Paul Ngalo ambaye ameweza kupachika bao zote tatu katika dakika ya 50, dakika 65 na dakika 83. Kesho ni kati